Tunaomba uweze kusimama na kituo hiki katika hatua yake ya uratibu kwenye hatua ya kuweza kununua transmitter yenye uwezo wa kurusha matangazo yake ambayo na kwa njia nzuri yatakayotanua wigo letu na kuwafikia mamilioni ya watu kwa njia ya FM. Unaweza wasilisha mchango wako kupitia paybill number ni 625625, account number ni 01245085217800 au till number ni 4561468 kupitia mitandao yote ya kurusha chapa. Hii ni idhaa ya Kiswahili ya Radio 14 Africa. Mambo yetu, safari yetu, maisha yetu, tamaduni wetu na imani yetu. Sikiliza idhaa hii kwa vipindi bora, matangazo yenye tija, vile vile ukweli na burudani. Wakati ambapo namna inazidi kusonga mbele, ukitafakari hayo, basi mimi katika Chemsha Bongo ya siku ya leo, msikilizaji, ninakuletea maeneo ambayo naangalia pale, jamaa amekaa pale, amesononeka, amewaza namna hiyo, hana furaha namna hiyo, mawazo yanampiga katika maisha yake, anakuwa mtu mwenye fikra, amejikunyata kwenye kona fulani la maisha, na namna hiyo ndio hali ambayo namna hiyo ninakuletea asubuhi ya leo. Ndio nakuuliza wewe umeona nini, na ndio hali ambayo inajitokeza leo. Nakuletea vyanzo 7 vya nje vya stress. Kuna maeneo 7 ambayo ni kama source ya stress ambayo inajitokeza kwenye maisha ya mwanadamu. Leo ni Monday, unasikia watu wanasema bwana mimi sipendi Monday sana. Monday inakuanga na haije sijui nini. Ikifika Friday mtu anafurahi sana kwa sababu Monday anajua haku meet deadlines za ma project fulani kwenye ofisi. Assignment alipatiwa labda aje fanya. Unapata kwamba alitumia weekend vibaya, hakukuwa na. Sasa watu wengi huwa wapendi sana siku ya Jumatatu, watu wengi sana, na hata mwili wao ushakubaliana na hali kama hiyo ya unapata mtu ako na maruirui za Monday, vitu kama vile. Vyanzo 7 vyenye stress sana kwenye maisha. Kitu cha kwanza ni maisha yasiyokuwa na mwelekeo. Every time unakuwa na maisha ambayo hayana mwelekeo, wewe ukae ukijua kwamba utapigwa na stress, utapigwa na mkururu wa fikra, mawazo yatakuwepo. Kwa sababu gani? Wewe maisha yako hayana mwelekeo. Kitu cha pili, kujaribu kufanya kila kitu kwenye maisha yako na kuwepo kila mahali. Hauwezi kuwa kila mahali. Ndio maana nikatumia hapo jana kwamba kwa mfano kanisani, watu walikuwa kanisani jana. Leo wewe jana ulikuwa kanisani na kesho huwezi kuwa kwa hiyo kanisa, utaenda kwenye kanisa lingine. Yaani wewe ni mtu wa kukimbia pale na kushoto. Kujaribu kufanya kila kitu kwa maisha yako na kuwepo kila mahali. Unataka kuwa tu kila mahali. Ya namba 3, jifunze kusema ukweli. Ya pale unapoumizwa au unapokuwa hujatendewa haki. Ya wakati mwingine msema kweli ni mpenzi wa Mungu, na watu wapendi ukweli, wanapenda kudanganywa. Sasa ukikuwa mtu wa kusema ukweli, hautakuwa na marafiki wengi, utakuwa na marafiki wachache sana. Ya utakuwa na marafiki kwa sababu wewe unasema ukweli. Ukisimama na ukweli hautakuwa na wafuasi wengi. Ya ukae ukijua hivyo, utakuwa na wafuasi wachache ambao wanakuelewa na wanajua kile ambacho unasimamia. Lakini watu wengi wanapenda kudanganywa, wanapenda kudanganywa, wanapenda kudanganywa, maneno matamu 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 matamu, wanapenda kudanganywa. Za kuambia leo wanakupatanisha, mchana unasikia deadbeat, unasikia jioni sijui nini kidogo sijui nyakua, unashangaa kidogo toboa siri. Ai, unashangaa wanapenda. Yaani unashangaa hii game inaenda namna gani? Yaani inaanza ikipepetwa, inapepetwa kidogo, inafika kidogo, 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 unashangaa kunaenda namna gani? Unapata game inaanzia pale, patanisho kidogo unasikia hapo hivi deadbeat kidogo imesonga ndio kidogo toboa siri kidogo ndio hiyo imeingia kidogo hapo nyakua nyakua nyakua. Unanyakua nini jamani? Ya, sijawahi sikia kwamba umepata huyu sasa mwende mkapime kwanza mjue hali yenu ya afya. Sijawahi sikia. Sijawahi ukimwi. Ya, mkajua mwe kidogo hapo hivi mkaweze kujua vile kuna kaa ukasubiria mtu miezi 6, miezi ngapi. Unasikia vile vitu ambavyo vinazungumzwa unashangaa, unajiuliza. Kidogo mtu akienda kugonga ukuta anarudi pale hivi sasa hii pata ujauzito sasa hii asaidii, afanyi nini kidogo hapa kidogo kidogo katoboa siri. Wakati mwingine anaweza kupata na stress. Wewe ukisimamia ukweli, we are here to impact you, to empower and to inspire you. We are here to tell you the truth. Yeah, hata tukibakia na mfuasi mmoja ambaye anasimama kwenye reli na anapata ukweli, hiyo ndio furaha yetu sana. Kuishi kinyume na kile unachokiamini. Kuna watu na wanachokiamini wanaishi completely kinyume na vile wanavyoamini. Kuwa na fikra hasi, Kuna watu wanakuwa na fikra hasi, yani anakaa tu hivi ako, akili yake tu iko in the vices, so yani huwezi pata kwamba anaangalia virtues ambazo za maisha, yani anaangalia yeye yuko tu kushoto tu, fikra hasi sio fikra chanya. Yeah? You are not positive in your thinking, always you are negative in your thinking. Inakupata katika hatua ambayo itakupatia stress. Kitu cha sita pale hivi ni kuwa na mtazamo ambao hauwezi kubadilika. Kuna watu ambao enda tu Kisumu ni Kisumu. Ukimwambia tunaweza ingilia hapa kidogo hivi tupite Eldoret, tusipite Kericho. Hapana, hapana, hapana. Mimi nimezoea hii barabara hii ya Awasi. Hii hapa Awasi, hapa ndio mimi nimezoea. Sasa we najua hamna kitu haushi duniani ila mabadiliko. Mabadiliko yanaweza tokea. Kushindwa kukubalia. Number 7, unashindwa kukubaliana na mabadiliko. Unapata mtu mabadiliko yamefika, badala ya kukubaliana mabadiliko mbele kuzuri, unatoa macho ni kama namna hiyo, ni kama kuna kushindwa kukubaliana na mabadiliko ambayo huku yatarajia. Najua kuna mabadiliko ambayo yanaweza kuja sana, na itoka kwa kimombo uncertainty. Wakati wa corona kulikuwa na jina hilo linatumika sana, uncertainty. Yani mabadiliko yamekuja. Na mabadiliko yalipokuja unapata wengine hata wamefukuzwa kazi. Wewe kuja wewe, utakuwa unaenda pale unagonga kwa ukuta pale hivi, unaenda ingia kwa supermarket unafanya shopping yako vizuri, by the way, unapigia mwili yako pole, alafu unaitwa kwa ofisi ukifikiria unaitiwa barua ya kuongeza mshahara, unadungwa pale hivi barua ya kuambia bwana, unafaa uende kuoga mapema, hatukuhitaji. Sasa utakwama kwa ofisi ya wenyewe uanze kupiga hapo nduru, hey, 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 mnihurumie, hey, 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 wewe jizima unaanza kupiga nduru kwa ofisi, hey, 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 hey. Watu wanakushangaa. Uncertainty ikitokea unakubali, move on to the next level of your life, na inakubalika sana. Watu ambao kwenye mabadiliko yanapokuwa wanakuwa ni watu ambao hawezi songa mbele hata kwenye maamuzi yao. Ya, na kuna wengine ambao hawakubaliani na mabadiliko. Sasa unashindwa wewe, usipokubaliana na mabadiliko unataka kukubaliana na nini? Yeah, it has happened. Yeah, it has happened. Yeah, ni unakubaliana na mabadiliko. Na hii ndio kile wakati mimi nikaa siku moja nikajiuliza, wakati fulani kulikuwa na post election, wakati ambapo kulikuwa na post election, watu walibaki wamechujwa kazi, wengine wanabaki wanapitiwa mabadiliko. Ai, unaona namna hiyo. Mimi kwa 2007 nikajipata, 2008 nikajipata pia mimi natapatapa kutafuta mbinu ya kuweza kukaa kwenye media, na nikajipata kwa kampuni nyingine haikuwa inalipa vizuri. Ya, huku hivi umehangaishwa akili, unatoka unasema acha nitafute kwingine kuzuri. Huko kwamba ndio sasa ndio kubali sasa. Those things happens in life. Ya, 2020 corona inakuja tena, najipata pia mimi niko kwenye bahari namna gani? Kani kila wakati kukiwa na majanga mimi ndio najipata katikati ya bahari. Hapana, hapana, hapana. Raundi hii mimi lazima nijipange. Ya, lazima nijipange, nijue vizuri kuna kaje vizuri mbele. Sio list wananyona tunafuta tunafuta. Cantona Joseph hapo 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 hapo. Lazima ndiye atangulie hapo. Hapana, it reach a time you make a very crucial decision ya kusema kwamba mbele kuzuri. Ya, wakati mwingine kulikuwa na madhoruba ambaye yanakuja misukosuko, isinipate mimi nikiwa kwenye kamba na ninginia. Hapana. Ya, uncertainty inaweza tokea na inaleta mabadiliko. Usifikirie kwamba uncertainty ikuja ni kitu ambacho ni kizuri. Hapana, inaleta mabadiliko na unaweza kuwa affected. Wanataka kupunguza watu kwenye kampuni, wanasema sasa tunapunguza kwa sababu kampuni haiingizi hela. Sasa mtu wa kwanza kupunguza hawaanzii mdozi, wanaanzia ule mtu ambaye hata hapatiwangi kitu ya maana. Wale ambao wanapatiwa six figure, hii imesimama tu simama. Unajua six figure ni 100,000 na kusonga. Ya, wakati ambapo unapatiwa six figure, we wanaguzwa wale watu ambao namna hiyo, labda ni kapina hapo kamepatiwa kanjugu, kamepakiwa kwa bahasha tena kana masharti na ufanye kazi vizuri, ya, na ufanye kazi vizuri na kafiga ambacho kamefinywa hata akatembei akapumui, kanangojea tu kuingizwa ICU. Ndio wanakusanya kama watu kama 10, 20, 30, 40, kapa kapa kapa, wakidondosha wakidondosha. Kitambo wakuja kwa mabig fish wale wa mambuta wale maofulu watakuwa wamepelekwa nyumbani. Ya, sasa kila wakati ambapo kunatokea mabadiliko ya uncertainty, ya isikupate wakati wote wewe ndio unakuwa kwenye huo mstari. Ya, mwaka wa pili jifunze, mwaka wa tatu jifunze. Wakati ambapo wanalete hiyo list yao Unajua niko kwa list. Yeah? Hata ungojei, unabaki unaandika barua ya kuambia bwana, mimi nafikiri tumeishi kwa uzuri. Hata nitembee kidogo nikajue dunia inafanana namna gani. Piga watu sana kwa sababu ya kutokujipanga kifikira kwamba kunaweza kuwa na mabadiliko katika dunia. Naye anakuja kwenye ndoa, mabadiliko yanaweza patikana. Kwenye masomo mabadiliko yanaweza patikana. Hujawahi ona watu wanasema bwana mwalimu wetu haondoki hapa. Tulikuwa tumemzoea huyu deputy hatoki, hatoki, hatoki. Sasa deputy ameenda kwa the next level of assignment, alafu unamkwamia kama nani? Yeah? Kwani deputy na amekubebea akili yako ya kusoma? Yeah? Kuwa na mtazamo ambao hauwezi kubadilika. Ndio kitu ambacho leo hii ningependa kuzungumza leo kwenye Chemsha Bongo ya siku ya leo. Kuna watu wengi sana pia ambao wamejiingiza kwenye stress za maisha kwa kushindwa kuwa tayari kubadili mitazamo yao. Mitazamo wanapofikiria. Kuna wakati wengine maisha ni lazima uwe tayari kubadili msimamo wako kutokana na mtazamo mpya ambao unaupata. Yaani wakati ambapo unapatana mtazamo mpya, lazima you change your focus, you change your thinking, you change the way you do your things. Ukiwa mtu wa kusimamia misimamo yako bila kuruhusu mawazo mbadala, unajikuta ukiwa kwenye stress zisizoisha. Maisha kwako wakati mwingine sio vile unafikiria. Ya? Leo hii ukifukuzwa kazi, unafikiri utaenda kwa ukuta kugonga ati unataka ATM iingie ndani? Hapana. Sasa unabidi uanze kuadjust. You change the way you change the way you plan yourself, you change the way you used to do things, you change. Kwa sababu unajua kwamba sasa ndio imekufika. Ya, hakikisha kufika bwana, wakivulia nguo ya oge. Ya, huwezi sema wewe lazima mimi siwezi oga, hapana hapana, nikubaridi na ushavua nguo. You have to oga. Unaoga na unasonga mbele, unasema bwana, hiyo nilikuwa neema ya hapo na hiyo neema imenifikisha hapo na I'm going to the next level of my opportunities. Na unapata kwamba kule ambako ulikuwa unaogopa kwenda huko ndio kuzuri zaidi kuliko ambako ulikuwa unaona kwamba ni huko ambako unakuwa unaogopa kwenda. Ya? Yaani wakati ambapo leo hii umefukuzwa kazi, kumbe unasindikizwa kuanzisha labda ni biashara yako ambayo itanawiri na kesho uweze kuwa wewe ndio kataikuni fulani kamwindi fulani, unasema bwana, mali imeingia hapo ngapi ngapi ngapi, ya? Kwa sababu gani? Na huko kwingine ulikuwa unatumwa labda kwenda kufagia, unapatiwa neema ya kusonga mbele kufikiria. Ya? Kuna kamchakato hapo katikati katakuumiza mawazo na fikra na kadhalika na kadhalika, na hapo inatakana sio kulaumu, ni kushukuru. Yeah, every time you start thinking about thanking God in every season of your life, God always comes in na ana take control of everything that you do. Lakini ukiwa mtu wa kushutumu kila wakati, kulia, kusema kwamba haiwezekani, mbona mimi tu, mbona mimi tu, mbona hey, hapana, tuko tunaelewana na fulani hapa kwa hii kampuni hii ndiye alikuwa cluster, hii ndiye amesababisha. Wewe anza kushukuru kwa sababu amekusaidia kupevua kimawazo na unasonga mbele. That journey, na ninaelewa vizuri sana. Wakati mwingi unaweza jipata unataka kulaumu, badala ya kulaumu anza kukashukuru kale ka situation ambayo kamekupeleka kwenye kona. Unakashukuru kale ka situation. Hata yule ambaye alikuwa amepanga unyongo unashukuru pia, Mungu msaidie aishi miaka mingi sana ili akaone neema ambayo alikuwa anacheza nayo. Na hiyo ndio Chemsha Bongo ya siku ya leo.